Sana ile kitu muhimu sana ni amani, kwa sababu kama hatuna amani hakuna kitu itatusaidia.
Ni hapo jana baada ya vijana waendeshaji bodaboda mtaani Bangal kukutana ili kushauriana kuhusu mbinu mbadala watakazoitumia au kuifanya hasa hasa msimu huu wa kampeni mwaka ujao. Vijana wale waliweza kushauriana kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo ni amani, umoja, upendo miongoni mwa mwingine.
Ajenda yetu ni amani. Tumekutana hapa sababu ya amani. Sisi watu wa bodaboda tunajua hali yetu vile ilikuwa. Saa hii naye kuna wanasiasa wanakuja, kila mmoja akikuja tumuheshimu, tufanye mkutano yake, atuache. Lakini yetu sisi ndo tunajijua. Manye ambao atatutambua sisi ndio sisi naye tunawatambua.
Mwenyekiti wao pia aliwaeleza umuhimu wa kuwa na amani pasipo na kukuruzana, kwani bila amani mambo hayataenda mrama. Baadhi ya vijana wote pia waliweza kupewa fursa ili maono mbalimbali kusikikwa. Hii ni ishara au hatua kubwa iliyozinduliwa na vijana wa mtaa huo, kwani inaaminika vijana ndio wanaotumiwa kirahisi kuzusha balaa.
Ujue atakwambia haribia wanasiasa fulani hafla yake ama nini, tupa mawe ama fanya hivi hivi hivi. Kesho pia hatakuwa na wewe, ni wewe peke yako unapelekwa, unawekwa pingu, unapitishwa mbele ya wote, hakuna mtu atakwambia nitakusaidia. So tafadhali sisi ya vijana, wakati kama hii ni wakati ambaye tunafaa kuangalia sana, tusitumiwe na wanasiasa.
Vilevile vijana wale walihudhuria mkutano huo pamoja na baadhi ya viongozi watarajiwa ambao kwa kweli walionyesha upendo na umoja kwa vijana wale na pia kuonyesha umuhimu wao katika jamii.
Nimesikia mengi kuhusu yale mliojadiliana. Kitu cha kwanza, hakuna kitu muhimu kama kuelewana, hakuna kitu muhimu kama amani. Sehemu kuna amani ndio biashara hunoga. Sehemu kuna amani ndio mambo na dini inapanuka vizuri. Sehemu kuna amani ndio vijana wanachanuka na kujiendeleza vizuri. Sehemu kuna amani ndio watu wanaweza wakakuja pamoja hivi na wakashauriana ni vipi wataendeleza maisha yao.
Kesho Hussein anakuja, atafanya rali zake, sikizeni. Kama ako na ajenda mzuri, manifesto mzuri, chukueni. Ile posho mnapewa chukueni, muweke kwa account, mjisaidie nayo. Meja Godana akija hivyo hivyo, mtu asiwadanganye. Wacha mtu akuje, hata saa hii ukitoka hapa eneza injili kwa wale wengine, hata wenye hawafanyi. Ukisema hasela, hata wale wanachonga viazi, wale wanauza barafu, wale wanafanya nini, unaona, mama mboga wale, uambie kwamba mtu asiwatumie kufanya nini, kukosa vurugu. Hata wale vijana ambao hawana bodaboda. So venye nimewambia na sitarudia, tumekuja amani, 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 amani dumu, na inshallah tutakutana pale pa wale mamsezo wengine. Hii ni message kwao. Kama saa hii hauwezi saidia vijana kama hawa, usimame na hao wakati wa shida, unaona, hauwezi simama na hao wakati wa shida, wakati wa tear gas, hauwezi vumilia ile tear gas, hauwezi enda kuwatetea pale mbele hapo kwa police station, hauwezi watetea haki zao yenye wanafaa kujengea bodaboda shed.
Kongole kwa vijana hao, kwani huo ni maamuzi mema na utangulizi ufao ambao pia ni mfano mema kwa wengine. Imani itaninginia pale, kwani isiwe ni maneno tu bali vitendo upewe kipaumbele. Naam, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lady Zahra, Saido TV.